Ubarikiwe sana mtu wa Mungu ambaye unaendelea kuisikiliza. Hii ni 94.7. Jina langu ni Bryson Kivuli. Tuko hapa kwenye saa ya uponyaji kwa njia ya imani, lakini zoezi letu kubwa ni kuhusiana tu na kongamano kubwa ama ibada kubwa tulikuwa tukiitangaza siku zote kwamba Ijumaa ya wiki hii, Jumamosi pamoja na Jumapili, itakuwa ni kumtoroka shetani na kuushika uchumi. Yawezekana uchumi wako unashindwa kukua, unashindwa kupata uchumi kwa sababu tu upo kwenye mikono ya shetani. Wewe ni mateka wa shetani. Na nilikwambia pia nitakaporudi hapa nitakuwa na mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Na jioni ya leo ilikuwa ndo siku yetu ya kwanza tumeanza kongamano letu. Madini yaliyopigwa mle sio mchezo, madini yaliyosikika mle sio mchezo. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe na karibu sana.
Asante, asante sana. Shalom, shalom, shalom.
Shalom mtumishi.
Niko hapa na mtumishi wa Mungu mike namba 1 Bwana Eric Sanga, na niko mike namba 2 na mtumishi wa Mungu Majeshi ya Bwana.
Eric Sanga. Majeshi, majeshi ya Bwana.
Lakini pia tuko na mpiga kamera wetu Bwana Engineer Bwana Y Classic.
Ndio.
Kwa kweli mambo yalikuwa ni makubwa, mambo yalikuwa ni makubwa.
Why class? Mambo yalikuwa ni makubwa. Ni makubwa.
Na ninaamini wale ambao walikuwa wamefilisika hawajatoka kama wamefilisika, ila wametoka kama watu ambao
Ndio.
Wamefanikiwa.
wamefanikiwa. Watu ambao walifanya makosa ya usimamizi.
Kabisa.
Walifanya makosa
Ya
Ya usimamizi.
ya usimamizi.
usimamizi.
Kwa hiyo kuanzia leo huwezi kujiita nimefilisika, ila nilifanya makosa ya usimamizi.
Nimefilisika. Kosa ya usimamizi. Ya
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 usimamizi.
usimamizi
usimamizi.
Ndio.
Niambie Bwana Bryson Kivuli, moja ya jambo lililokufurahisha.
Moja kati ya jambo ambalo limenifurahisha, limenifungua akili ambayo labda kwa muda mrefu nilikuwa sifahamu.
Ndio.
Tunaishi maisha ya watu.
Kuishi maisha ya watu. Umewahi kujua ndugu yangu kwamba watu wengi wanaishi maisha ya watu.
Maisha ya watu.
Maisha ya watu.
ya watu
Unajikuta wewe ulitakiwa uwe na vyumba vitatu kwa familia yako ulionayo, lakini unataka uwe na vyumba 7.
Ndio.
saba
Unasema hiki cha wageni, hiki sijui watu wakija. Sasa unaishi maisha ya
wakija
Maisha ya watu.
watu, hauishi maisha yako.
ya watu.
Ndio.
Na watu wengi wanateseka, wanaumia, wamepata mpaka magonjwa kwa sababu ya kuishi maisha ya watu.
Maisha ya watu.
Hawaishi maisha yao.
Ndio.
Yes.
Mtu anaenda kuchukua TV inchi 100 kwa sababu ya watu. Wanasema wageni wakifika waonage pazuri.
Na hata madeni kwamba mtu anasema leo akija mtumishi ninunue nyama.
Ninunue nyama.
Maisha yale sio ya kwake.
Sio ya kwake, yani kwa sababu ya mtumishi ndio anunue nyama.
Kwamba ndo anunue nyama au weka tembele.
Wewe weka matembele. Weka tembele ili mimi nikifika niseme kwa nini hapa nyama hakuna, nimuombee.
Yes.
Majira mengine nikija huyu awe na nyama.
Awe na nyama.